TV3. TV3. Game on.
Simba Sports Club wamemwongeza mkataba Israel Patrick Mwenda, Mzamiru Yassin pamoja na Kibu Denis. Hawa ni wachezaji wa kizawa. Unafikiri walikuwa bado wanahitajika katika kikosi cha Simba ama walikuwa hawahitajiki? Nilikuwa nataka nipate mawazo yako kidogo Bwana Musa Mkwaju.
Kuhusiana na namna ambavyo tunasema kwamba wachezaji ambao wameongezewa mkataba kwenye klabu ya soka ya Simba, kwangu nadhani kwamba ni maamuzi ambayo ni sahihi, kwa sababu ni kweli klabu ya soka ya Simba hawajakuwa kwenye mwendelezo mzuri wa kimatokeo na performance, lakini unapoenda kufanya tunasema squad overhaul, mabadiliko yale ambayo unaenda kuyafanya kwenye kikosi, ni ngumu kuchukua wachezaji wote labda 24 ama 25 ukaenda kubadilisha wote. Kwa hiyo ni lazima utafanya mabadiliko kwa kuanzia kwamba unaangalia kwamba kikosi changu kina madhaifu maeneo gani na naenda kurekebisha kwa namna gani. Kwa hiyo kuna step ambazo lazima uzichukue. Sasa ukitazama kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, wachezaji kama Israel Patrick Mwenda, lakini pia ukimzungumzia kwa maana ya kwamba mchezaji kama Mzamiru Yassin ni wachezaji ambao wana experience, wana uzoefu, wanajua mazingira ya klabu ya soka ya Simba, lakini pia hawa ni watu ambao unaweza ukasema ni kwamba wanaweza wakawa pia ni kama mabalozi wazuri kwa wachezaji wengine wapya ambao wanaweza kuja kwenye kikosi, kwa maana kwamba wenyewe wanajua environment ya kikosi, wanajua pressure ya kudili nayo, namna ambavyo vimekuwa kwenye klabu ya soka ya Simba, wamejua changamoto ambazo wanazipitia na wanajua kabisa kwamba hii ni klabu yenye uzito wa kiasi gani na kwa namna gani ambavyo wanaweza wakaenda kutarajiwa kufanya vizuri. Lakini pia kitu kingine ni kwamba ukitazama hawa wachezaji, kwa mfano ukimtazama mtu kama Mzamiru Yassin, ni mchezaji ambaye ana daraja la kuhakikisha kwamba anakupatia kile ambacho unakihitaji, hususan kwenye level ya mashindano kama ya timu za nyumbani, kwa maana kama ukizungumzia kwenye ligi na mashindano kama FA. Lakini pia huyu ni mchezaji ambaye ukienda kwenye uwanda wa kimataifa tayari ana uzoefu, kwa maana experience anayo. Kwa hiyo anaweza kukupatia pia kitu kwa kiwango fulani. Kwa hiyo unapohitaji kuleta mchezaji wa eneo hilo, ina maana unapaswa kwenda kuleta mchezaji ambaye ana quality zaidi ya kile ambacho anacho yeye. Sasa kubaki na mchezaji wa namna hii kwangu nafikiri kwamba ni jambo la kawaida, ingawa kwa Simba namna ambavyo tunawatazama tunatarajia kuona kwamba wakiwa wanapiga step wanaenda mbali zaidi. Israel Patrick Mwenda kwa upande wake ni mchezaji ambaye tunasema ni kijana, ameshaonyesha potential, na kwa bahati nzuri ama mbaya unaweza ukasema kwamba kwa sababu ni nzuri kwa maana kwamba ana uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja, anaweza akacheza upande wa kulia, anaweza akacheza upande wa kushoto, lakini ni bahati mbaya kwa upande wake kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye ameonekana ndani ya kikosi amekosa ile special role ndani ya kikosi. Kwa hiyo inamfanya wakati mwingine tunashindwa kwenda ku appreciate kile ambacho anaweza kukifanya ama kujitambulisha na kujitanabaisha kwamba tunaweza kumuelewa kama mtu ambaye ni specialist kwenye eneo gani. Lakini in terms of squad ni mchezaji ambaye unamhitaji kwamba wakati wowote anaweza akakupatia unapokuwa na mapungufu kwenye maeneo tofauti tofauti ya uwanja. Kwa hiyo kwangu ukitazama na umri wake, klabu ya soka ya Simba kwenda kumbakiza, naona ni maamuzi ambayo ni sahihi. So kwa wachezaji wawili kwa maana ya Mzamiru pamoja na Israel Patrick Mwenda, kwangu mimi nafikiri kwamba ni maamuzi sahihi kwenda kuwabakiza kikosini kwa upande wa klabu ya soka ya Simba.
Na Kibu Denis kumekuwa kuna minong'ono. Hebu lizungumzie hili, ameongezewa mkataba wa miaka 2, lakini kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Kibu hakustahili, wengine wanasema alistahili. Kwako Musa Mkwaju, mawazo yako ni yapi?
Dennis Kibu ni aina ya wachezaji ambao nafikiri kila timu inapaswa kuwa nao. Yaani ni mchezaji ambao unaweza ukasema kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa kupick orders. Kwa maana kwamba mwalimu anaweza akaja na mpango kazi alafu akampatia majukumu ya maalum kwenye mchezo na akaenda kuyabeba yale majukumu. Sasa kila mwalimu wakati mwingine anahitaji kuwa na mchezaji ya namna hiyo. Tumewahi kuona vitu kama hivyo. Kwa mfano mzuri unaweza ukatazama wachezaji labda kwa mfano tukirudisha nyuma kwenye ligi kuu ya nchini England, tuliwahi kuona chini ya Sir Alex Ferguson alikuwa na wachezaji wa namna hiyo. Mtu kama Darren Fletcher unaweza ukamzungumza, ni aina ya wachezaji ambao ulikuwa hajajipambanua kwa uzuri kwenye eneo fulani, lakini kuna nyakati ambazo unakuta mwalimu akimhitaji kwenda kufanya kazi fulani maalum, anaenda anafanya. Kwa hiyo hao ni aina ya wachezaji ambao kila timu wakati mwingine unakuwa unawahitaji. Ingawa kwangu ukiniuliza sasa kama ni mchezaji ambaye timu inapaswa kumtegemea 100% kama labda pengine specialist kwenye eneo fulani, naweza nikasema hapana, kwamba Kibu Denis sio mzuri sana kwenye kufunga. Kibu Denis ukija kwenye kuzuia, of course anaweza kupatia kuzuia, lakini sio 100% kama mtu ambaye unaweza ukasema kwamba unamtegemea kwenye kuzuia. Lakini ukija pia kwenye eneo la kutengeneza nafasi, sio mchezaji ambaye anakupatia kwamba 100% kwamba utasema huyu ni top notch player ambaye anakupatia uwezo wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unaweza ukasema kwamba sio specialist 100% kwenye eneo fulani, lakini karibu kwenye kila box ana kitu ambacho anaweza kukupatia. Kwa hiyo sometimes wachezaji wa namna hii wanakusaidia mwalimu au wanaisaidia timu kutengeneza balance pale ambapo inakuwa inajaribu kutengeneza aina yake ya uchezaji ama mpango kazi mbadala. Kwa hiyo kwangu ukiniuliza kama Kibu anahitajika ndani ya kikosi cha klabu ya soka Simba, yes, naweza nikakwambia kwamba anahitajika. Lakini ukiniuliza kwamba Klabu ya soka ya Simba inapaswa kumtegemea Dennis Kibu kama mchezaji chaguo la kwanza hususan kwenye eneo la kushambulia, nitakwambia hapana. So kwangu pia kuendelea kubaki ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwangu ni sahihi, lakini ukiniuliza kama anapaswa kwenda kuwa chaguo la kwanza, jibu langu litakuwa ni hapana.
Kwa nini?
Na jibu ndo kama hivyo ambavyo nimekuambia kwamba ni mchezaji ambaye huwezi ukasema labda ni specialist kwenye eneo fulani. Yaani ni mchezaji ambaye nafikiri unaweza kumtumia kimkakati zaidi kuliko mchezaji ambaye unaweza ukasema kwamba atakuwa una uhakika ataenda kupatia kitu fulani kwenye mchezo.
Sawa sawa. Kuna picha zimesambaa zikimuonesha Joshua Mutale yuko hapa Dar es Salaam na inasadikika kwamba amesaini mkataba wa miaka 3. Joshua Mutale tulimtazama katika mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamos. Kwa aina ya uchezaji wa Joshua Mutale, unafikiri atakwenda kutibu matatizo ambayo yapo katika kikosi cha Simba?
Ukizungumzia kwanza style of play, nadhani kwamba tunamwangalia Joshua Mutale ni aina ya wachezaji ambao tunasema kwanza anaweza kucheza kwenye maeneo ya eneo la ushambuliaji, kwamba anaweza kucheza kama winga wa kulia, winga wa kushoto, nyuma ya striker. Ni mchezaji ambaye unaweza kumdeploy kwenye hayo maeneo na akakupatia kitu. Ni mchezaji ambaye ukitazama umri wake miaka 22, ina maana kwamba lifespan yake ya kucheza ni kubwa, ina maana iko hapa. So ukimtazama ni potential kwa kuanzia hapo, lakini pia ni mchezaji ambaye ana kitu. Huyu ni mchezaji bora chipukizi kwenye ligi ya Zambia mwaka 2022. Kwa hiyo ina maana kwamba mchezaji mpaka kushinda tuzo aina hii inakuonyesha kwamba kuna kitu ambacho anacho. Na ukiona aina yake ya uchezaji pia kama ambavyo nimekuwa nikimzungumza, ni mchezaji pia ambaye ana uwezo pia wa kufinish, ni mchezaji ambaye pia ni set piece taker mzuri, kwa maana kwamba ana uwezo wa kupiga mipira iliyokufa kona, ni mchezaji pia ambaye anaweza kuwa na delivery nzuri. Kwa hiyo ukitazama profile ya mchezaji wa aina hii inakuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuna namna ambayo anamhitaji. Mabao takriban 8 msimu uliopita, assist takriban 7, contribution ya goli 15 kwa msimu kutoka kwa mchezaji ambaye anacheza kwenye maeneo ya tunasema anaweza, kwa sababu tunasema siku hizi ni unaweza kumtem kama kiungo, kwa sababu siku hizi unajua kwamba tuna wide forward, kwa maana wide midfielders ambao wanatoka pembeni, lakini pia kuna midfielders ambao wanatoka eneo la katikati. Kwa hiyo huyu tunamtem kama kiungo mshambuliaji. So kiungo mshambuliaji kukupatia magoli 15 kwa msimu kutoka kwenye mguu wake, hiyo ni performance ambayo ni nzuri. Ingawa sasa ukirudi kwenye aina yake ya uchezaji, mimi nafikiri kuna kitu ambacho nimekuwa nikikiona kwa mechi kadhaa ambazo nimefanikiwa kumshuhudia, anapaswa kuboresha kidogo, na ninaona kwamba ana uwezo wa kuboresha kutokana na age yake alionayo, lakini pia ni mchezaji ambaye tunasema kwamba hana experience kubwa ya kucheza nje ya taifa lake alionayo. Kwa hiyo hiyo pengine nayo inaweza ikawa ni challenge ambayo anaweza akaja kukutana nayo ndani ya klabu ya soka ya Simba. Akiweza kucope na mazingira mapya ugenini, akaweza kutupatia kile ambacho tulikiona wakati akiwa anachipukia, of course anaenda kuwa msaada kwenye klabu ya soka ya Simba. Lakini sasa maboresho ambayo nilikuwa nayazungumza ni kwamba kwanza ni mchezaji ambaye anapenda kucheza na mpira sana mguuni, kwamba ni ball carrier mzuri, anakokota sana mpira, anakaa na mpira muda mrefu wakati mwingine. Sasa hiyo ni kitu ambacho kwenye upande wa maamuzi nadhani anatakiwa kuboresha kidogo, kwamba awe ni mtu ambaye ana release mpira kidogo, na kadri mchezaji unavyokuwa, tunasema kuna vitu ambavyo huwa vinabadilika. Mchezaji unapokuwa na umri mdogo, kuna age huwa tunasema kwamba unataka kuenjoy mpira, na huo ndo tunasema kwamba na huyo ndio age aliyoko Joshua Mutale, kwa maana miaka 20, 21, 22 ni mchezaji unakuta kama vile anakuwa anaitafuta maturity. Kwa hiyo yuko hapo. So naamini hiyo ni kitu ambacho anaweza akaimprove. Lakini pia nadhani kitu kingine ambacho unaweza ukasema ni kitu ambacho nakitarajia labda kwamba kwa Joshua Mutale kama akikiboresha zaidi pengine anaweza akawa ni bora zaidi. Nafikiri pia ni kwamba kwenye eneo la kumalizia nafasi ambazo zinakuwa zinatengenezwa. So akiboresha maeneo hiyo, namuona akiwa ni mchezaji ambaye ni bora zaidi. Kwa hiyo vitu viwili vikubwa, kuzoea mazingira mapya, lakini pia kuachia mpira haraka zaidi na kufanya maamuzi. Kwa hiyo kwangu ukiniuliza kwenye kikosi cha klabu ya soka Simba, naamini ni mtu ambaye anakuja kuongeza kitu kingine. Simba wanahitaji mchezaji kama yeye, kama Joshua Mutale, kwa maana kwamba mchezaji ambaye ana umri ambao unaendana na project ya kujenga timu mpya ambayo itadumu kwa muda mrefu, lakini pia in terms of kipaji, kwa maana ya kipaji, ni mtu ambaye tayari ameshaonyesha kwamba ana kipaji yuko nacho. So ni kunacha kile kipaji na kuja kuonyesha mwendelezo wa kile ambacho tulikuwa tumewahi kukiona nyuma. Kwa hiyo kwangu Joshua ni mchezaji ambaye anaweza akawa anahitajika ndani ya klabu ya soka ya Simba, lakini tupunguze matarajio, kwa sababu anaweza akaja akikutana na changamoto ya kukopi na mazingira, anaweza asiwapatie watu kitu kile ambacho anakihitaji. Tunaweza tukaenda kushuhudia mambo kama labda ya mtu kama Peter Banda, kama unakumbuka, bwana mdogo ambaye alikuja kwenye kikosi, potential ni kubwa, lakini akashindwa kutupatia kile ambacho tulikuwa tunakitarajia. Lakini pia anaweza akaja akifanikiwa kukopi, tunaweza tukashuhudia labda pengine kama kile ambacho tulikushuhudia kwa mtu kama Luis Jose Miquissone, kwamba alikuja na akawapatia kitu ambacho alikuwa anakihitaji. So kwangu ni usajili mzuri, lakini it's a 50-50. Yani hakuna uhakika moja Kwa moja kwamba ataenda kuwapatia kile ambacho anakihitaji, lakini pia ni mchezaji ambaye hata kama akisajiliwa akashindwa kudeliver, sio mchezaji ambaye kwamba watu wanapaswa kwenda kulaumu, kwa sababu kiuhalisia ukimtazama ni mchezaji ambaye anaonyesha kama ana kitu ambacho anaweza akaenda kuofa kwenye klabu ya soka ya Simba.
Kwa kumalizia kabisa, hizi sajili ambazo zinazungumzwa Simba, unafikiri ni mapendekezo ya kocha ama ni viongozi kama viongozi?
Sasa tukija kwenye kufikiri, unajua kufikiri ni kitu ambacho tunasema kwamba unaweza ukashindwa kuthibitisha kile ulichonacho, yatabaki kuwa kama dhana dhahania, of which sidhani kama ni sahihi sana kufanya. Mimi kwangu binafsi nachoweza kusema ni kwamba napaswa tu kuamini Simba wana watu ambao ni weledi, wana watu ambao wanajua kwamba wana maono ya aina gani ambayo wanahitaji na wanajaribu kuishi kwenye maono ambayo wamejiwekea. So mimi nafikiri kitu kikubwa tubaki hapo kwamba Simba wana watu ambao wana dira na ramani ambao wanajua wanaenda wapi na wanajaribu kuishi kwenye ramani ambayo wamejiwekea.
TV3, TV3, Game on.